Tunatumia fursa hii kuhamasisha halmashauri zote za Tanzania kutambua nafasi ya malikale katika kuhamasisha utalii wa ndani na utalii wa nje. Tutumie mifano mizuri ambayo tunaiona. Kwa mfano wenzetu wa Zanzibar, kwa kutumia mji mkongwe wa Zanzibar na maeneo yote ya kihistoria, imekuwa kituo kikubwa cha kimataifa cha utalii. Kwa hiyo tunao maeneo mengi, kwa mfano maeneo ya Mikindani kule Mtwara, maeneo ya kule Livingstone Ujiji, maeneo mbalimbali ambayo kwa kweli halmashauri zikiyatangaza vizuri na kuyatunza inaweza kuwa ni kivutio kikubwa kwa watalii na inaweza kuwa ni chanzo kizuri cha mapato kwa jamii na kwa taifa na kwa serikali za mitaa. Kama wizara tunatoa wito kwa halmashauri za wilaya, mamlaka za miji, majiji kuhakikisha kwamba wanafanya kila wawezalo kuyatambua hayo maeneo, kuyaendeleza na kuhakikisha wanayatangaza. Halmashauri ni mdau muhimu sana ambayo lazima kwa kweli wafanye kazi kwa pamoja na wizara na wadau wengine kuhakikisha kwamba tunaendeleza maeneo hayo. Historia ndio urithi wa taifa na malikale ni urithi wa taifa.
Tunataka kuongeza mazao ya utalii kwa sababu utalii sio wanyama tu, sio kutembelea fukwe tu, sio kutembelea labda haya mawe au miamba tunayoiona, lakini pia kuna mambo kale na makumbusho. Mfano hapa Mwanza kuna makumbusho ya historia ya kabila la Wasukuma ya Bujora. Ukienda pale utaona, watakupa maelezo mbalimbali, utaona vifaa vya asili ambavyo walikuwa wanatumia, vifaa vya wafalme na malikia, utaona nyumba ya asili ya Wasukuma, lakini utaona pia ngoma ambazo walikuwa wanazipiga kwenye nyakati mbalimbali. Utaona pia hizo dawa za asili ambazo walikuwa wanazitumia wakati wanafanya mambo yao ya kutibu watu.
Tunahamasisha hasa jamii kwa ujumla na hasa sekta binafsi kujihusisha pamoja kusaidia na serikali za mitaa kuanzisha vituo hivyo vya makumbusho na kuendeleza utalii kwa ujumla. Cha msingi ni kuanzisha platform ya mashirikiano. Inabidi kuwa na kitu kama task force ama kamati ya kuweza kuratibu shughuli za utalii na uhifadhi ambayo inasimamiwa na halmashauri yenyewe.